Baada ya kuishi na maradhi ya macho kwa muda wa miaka 6 bila kupata tiba, Hassan Tendo, mkazi wa mtaa Ikhanga kata Iganjo jijini Mbeya, amewaangukia Watanzania kumsaidia kiasi cha shilingi 750,000 ili aweze kupata tiba na kuendelea na maisha yake ya utafutaji. Akizungumza na Watetezi TV akiwa nyumbani kwake mtaa wa Ikhanga, Hassan Tendo ambaye ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi kata Iganjo jijini Mbeya, amekuwa hali ya upofu wa macho ilimpata wakiwa katika kikao cha kujadili hatima ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeuzwa na kujengwa kituo cha mafuta eneo la Igawilo jijini Mbeya. Wakizungumza na Watetezi TV, watoto wa Hassan wamesema baada ya baba yao kupatwa na changamoto hiyo walijaribu kuhangaika katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupata tiba, lakini wameshindwa kutokana na ukata wa fedha, hivyo wanaomba Watanzania kiasi cha shilingi 750,000 ili kumwezesha baba yao kupata matibabu.
Kupatikana kwa changamoto yangu nilionayo, nitaka Watanzania wanisaidie matibabu ambao nimeenda kupima, wamesema ni 750,000. Sasa hiyo hela mimi sina hata shilingi 10 hapa. Naishi hata njaa yenyewe, naishi kwa shida, sina chochote hata ndani ya nyumba. Naishi yani kama mimi, akina mama wakifanya kibarua huko siku naweza nikala, wasipofanya kibarua tunakunywa maji. Na kikao cha chama nani cha kamati ya siasa kata ya Iganjo. Sasa pale unapoingia lazima uweke mahudhurio. Sasa katibu alivyoandika jina langu pale, sasa mimi ni saini kule mbele, nikakuta daftari ile tunao saini ile daftari lote ni jeupe, maandishi hayaonekani. Kwa hiyo hapo hapo ndio ikawa chanzo kuto kuona kabisa. Kwa hiyo kuja nyumbani huku karatasi nikawa ile jeupe, lakini kuja nyumbani kulikuta kama nini? Kwa sababu kuona kwa hivi tu nilikuwa naona, lakini kuliona karatasi nilishindwa kuona kuuzwa. Sasa pale tofauti mvutano ule na watu wale, mimi ikawa katibu na mimi tunavutana. Wengine wanasema bwana, hii kwa sababu tulishachukua zile hela inabidi ofisi iuzwe. Nikasema bwana, tufuate katibu alivyoongea wa wilaya, tusije tuchukue madaraka ya kuuza ofisi sisi. Sisi haturuhusi kuuza ofisi ya chama. Kwa hiyo mimi mvutano ulianzia pale mpaka mimi nikapoteza kuelekea kuto kuona macho yangu ni pale kwa ajili ya mvutano ule wa ofisi. Sasa mimi niliporudi nyumbani, kwa sababu tayari nikawa nimepata changamoto hii kuto kuona 2018 nikapoteza mambo ya kuona macho yangu. Kwa hiyo ile ofisi nyuma mwaka 2019 ile ofisi ndiye kauzwa pale.
Baba yetu changamoto anayopitia kama mlivyoona ni mlemavu wa macho. Macho yamemsumbua kwa muda toka mwaka 2018 mpaka sasa haoni wala hapapasi chochote. Kwa hiyo changamoto kubwa hapo tunayoipata ni ile kutembea nako, yani mpaka muonyeshe sehemu za mbali hana uwezo wa kwenda, inabidi amuite mtu yoyote amsaidie ili afike ile sehemu ambayo anatakiwa kwenda.
Alianza changamoto ya macho mwaka 2009. Kwa hiyo tumejitahidi kama familia kumpeleka Ilembula kwamba atazamiwe kwamba shida yake ni nini. Wale wahudumu wa pale walivyotoa majibu kwamba changamoto hatujaiona. Kwa hiyo wakampa tu dawa kusema endelee kusafisha, baada ya hapo arudie tena ili waangalie kuna shida gani. Kwa hiyo kulingana na kipato cha familia tumeshindwa tena kwamba arudie, kwamba waangalie sasa kufikia saa hizi kwamba bado changamoto, ila wao walisema changamoto ya macho hawaoni tatizo lolote ndani ya macho yake, ila walipima hivyo. Kwa hiyo wakatudai kwamba baada ya kumpatia dawa turudie tena waangalie zaidi kwamba nini kinachotakiwa baada ya hapo. Kwa hiyo kama familia kulingana na uchumi wetu, kwa hiyo tukaishia hapo. Kwa sasa hivi tumemwacha tu mpaka muda huu.
Kutoa maombi kwa ngazi ya juu, na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge kupitia diwani wetu wa kata Iganjo amelichukulia uzito, anawasaidia, lakini sio peke yake, anawasaidia na wazee ambao wapo hapa katikati. Hapa juzi kati karibu na Christmas alitoa shilingi 5,000, lakini pia alitoa na mchele kama kilo 1, kilo 2 nahisi.
Kenneth Edison, Watetezi TV.